Rudia tena.
Arise. Kwa majina anaitwa Betha Charles Felix kutoka Manyoni, sehemu ya Kintinku.
Ndiyo. Ehe.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Ndiyo.
Dadangu akasema mbona hivyo, twende kwa Mwamposa.
Ndiyo.
Pia nilikuwa nabeba mimba zinapotea, mimba 2.
Ulikuwa unabeba mimba zinapotea.
Ndiyo.
Hiyo hali imekusumbua kwa miaka Miaka 4.
4. Ndiyo.
Ehe.
Nilivyoenda kwa Mwamposa mwezi wa 7 mwaka jana.
Ulienda wapi? Ulikuja Dar es Salaam?
Dar es Salaam, ndiyo.
Ehe.
Nilivyoenda kwa Mwamposa nikatumia maji na mafuta.
Ulifanya ibada na baada ya ibada ukachukua maji na mafuta ya upako.
Ndiyo.
Aliyoyaombea mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo nikarudi nyumbani mwezi wa 8 nikashika ujauzito.
Ndiyo.
Na sasa hivi na mtoto huyo hapa.
Tayari Mungu amekupa mtoto.
Ndiyo, na nimempa jina Mwamposa.
Aya, pigie Yesu Kristo makofi. Dada, umempa jina Mwamposa. Ni mtoto wa kiume.
Ndiyo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ongeza tena makofi kwa Mungu.